Ushindi mwingi.
Sana mwanangu, kwanza nimefurahi kukuona umehappen kwenye event hii hapa.
Aminia, hii ni pre-party ya Wasafi tumewasha na Tigo kesho uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo hii chekatuni kama sehemu ya pre-party ambayo sisi tumekuja kuanza nayo hapa Mlimani City, so you already know.
Yeah. Mzee wangu umeswitch kinyamwezi sana, umeswitch kama bei gani?
Mi sio mtu wa kujiboost sana, sio mtu wa kutoatoa sana numbers, but nadhani ukifuatilia tu mwenyewe unaweza ukakisia na ukaelewa. Yeah. Ni kiasi fulani hivi, but kwa wanaoelewa wanaelewa. You feel me? Yeah.
Ya, jana katika kipindi cha The Switch nilikuwa nakisikiliza vizuri kabisa Wasafi FM. Moja kati ya maswali ambayo ulimhoji Diamond Platnumz ni pamoja na beef kati yake yeye na Harmonize. Unafikiri ile ilikuwa imekaaje wewe kama yeye bosi wako?
Kivipi yani?
Kwa sababu yeye ni bosi wako na uliweza kumuuliza swali kama lile, na kwa jinsi ambavyo alijibu niliona alijibu kisayansi zaidi.
Nadhani majibu yote yalikuwa yako wazi, na mimi napokuwa kwenye kipindi mimi ndo bosi, Diamond anakuwa kama msanii. So hicho ni kitu ambacho kama mtangazaji lazima tuelewe kwamba mtangazaji anapokuwa kwenye kipindi yeye ndo anakuwa na mamlaka ya kukihold pale na kukiendesha. Tukikutana kwenye payroll na makaratasi na kila kitu, Diamond ana act kama CEO. So katika interviews hakuna mipaka, hakuna room ya uulizwe nini usiulizwe nini, na yoyote yule ambaye anayekuwa kaja kwenye interview maana yake ameridhia kuulizwa kitu chochote kile. Lakini nadhani kama ulifuatilia vizuri, alielezea toka mwanzo ilivyokuwa mpaka ilivyokuja kuishia, na akaongea mpaka jinsi ambavyo mambo ya mitandao yanaenda na kila kitu. Kwa hiyo nadhani ni kama mjadala ulikuwa umeishia pale.
Ommy, ulishawahi kufanya interview na ukakosa maswali ya kumuuliza msanii kwa sababu amekuzidi ubavu?
Ndio maana mimi naitwa King of Interview, so sina swali ambalo nimewahi kukosa kumuuliza msanii, na nadhani nisingekuwa King of Interviews kama ningekuwa sina maswali ambayo watu wengi wanakuwa hawaulizi. Na mara nyingi kama unanifuatilia vizuri, hata show ya jana kama unanifuatilia vizuri, kipindi cha mgahawa tuliiba muda, ni kwa sababu tunakuwa tuna maswali mengi ambayo mpaka interview inaisha au show inaisha bado maswali yanakuwa hayajaisha. Mpaka leo mimi na maswali mengi sana kwa Mwana FA, mpaka kesho na maswali mengi sana kwa VidQ. Though tumeshawahi kufanya interview zaidi ya mara 4, mara 8, mara 50 na zote ni kali. So kila mara ambapo FA ilikuwa akija tunafanya naye interview zote zinaenda number 1 on trending. Mpaka kesho na kesho kutwa bado na maswali mengi sana kwa wasanii wengi ambao nimefanya nao kazi, kwa sababu media ni lifestyle kwangu, sio kitu ambacho nakifanya kama kazi. Ingekuwa kama kazi manake ningekuwa nafanya alafu ingefika point ingekuwa inaishia pale. Lifestyle ni kwa sababu ni maisha ambayo naishi. So chochote ninachokiona, chochote ninachokisikia, chochote ninachokutana nacho mimi nakibadilisha katika media, na ndio maana nakuwa relevant mpaka leo.
Ikitokea media ikajitokeza media mpya ambayo itakulipa vizuri zaidi, unaweza kuondoka Wasafi?
Malipo is one, two ni mikakati. Wakati na join Wasafi, malipo yalikuwa ni moja kati ya kigezo, lakini mikakati ni sababu tena nyingine. Unaweza ukalipwa vizuri, yes, lakini kama media haikui, kama media haifanyi labda activities, labda haifanyi event, labda hakuna nafasi za wewe kuweza kukua zaidi, kwa sababu mwisho wa siku utakuwa unalipwa vizuri, yes, lakini kuna nafasi zingine za wewe kuweza kuplay part. Nao mimi nikiwa kama Wasafi nina play part kama creative na programs, hiyo ni step kubwa kwangu kwenye career yangu na kwenye CV yangu and stuff like that. So unaangalia malipo one, lakini tu unaangalia plan ya ile media baada ya mwaka mmoja ina malengo ya kufika wapi, ina malengo ya kutanuka kwenda mikoa gani, ina malengo ya kuongeza masafa kwenda wapi. Ndani ya muda mfupi Wasafi tumeenda mikoa mingi sana na bado tunaendelea kuwasha mikoa mingi sana. Hiyo ni sehemu ambayo mimi ningependa kuwepo nayo. Nisingependa kuwepo katika sehemu ambapo sintopiga hatua.
Ommy, kuna mapresenter wengi ambao wewe ni role model wao na wanatamani kufika hapo ulipo. Labda inatakiwa wafanye vitu gani ili waweze kufika hapo kwenye level ya Ommy?
Ubunifu kwanza, kuwa creative, kuwa mbunifu. Kingine ni kujitoa, kufanya kitu kwa moyo mmoja. Kama umeamua kufanya kitu, fanya kwa moyo wote. Na kingine pia ni kusikiliza na kujifunza mara kwa mara. Alafu kingine ni kusoma sana. Unapokuwa unasoma sana kuna vitu unavipata. Kusomea fani ambayo unaitumikia, kusoma kuhusiana na industry yenyewe kwa ujumla, kusoma hata tu vitu general, ile knowledge ya general tu ya kawaida, kuweza kufahamu, kuwa na ufahamu, kuongeza IQ na vitu vya namna hiyo. Kikubwa zaidi pia kuwa na ubunifu. Lakini kingine, mtangulize Mungu, kwa sababu hakuna kitu chochote kile kinatokea bila baraka za wazazi na Mwenyezi Mungu. So ipende familia yako, waheshimu wazazi wako, heshimu kila mtu, mkubwa, mdogo, mlinzi, kila mtu mheshimu, kwa sababu you never know atakuwa na mchango gani kwenye unachokifanya.
Tofauti na mwaka huu tumeona kwamba hapo kabla tulikuwa tunakupata YouTube channel yako ilikuwepo iko active. Kwa nini sasa hivi haiko active?
Ni kwa sababu ya mipango tu, wewe mwenyewe unaelewa ni kwamba katikati hapa ulimwengu ulikuwa uko katika issue za mambo ya corona and stuff like that. Kwa Tanzania hali kama ilikuwa shwari, lakini katika nchi zingine huko mambo ya corona ilikuwa ndo kama yameshika moto sana. So mimi nilikuwa nimeagiza vifaa kama Lil Ommy TV, vifaa hivyo maanake unaagiza nje, mambo ya usafirishaji na nini yakawa kama yamezingua. Kwa hiyo hata delivery imechukua muda mrefu sana. Vifaa vyangu ndo vimeingia kama mwanzo mwa mwaka huu hapa. Kama umenifuatilia vizuri kwenye Instagram nadhani umeona kuna vifaa kibao pale tushaweka. Na pia kulikuwa kuna plan, huwezi kufanya sasa hivi vitu, lazima uvirasimishe, lazima usajili, mfano TCRA, uwe uwe na leseni ambayo iko active. Mimi mwanzoni nilikuwa nina leseni, lakini leseni imeisha, so siwezi kuendelea wakati leseni imeisha mpaka ni renew. Siwezi kuleta kiburi kwa sababu ni MVP, kwa sababu ni Lil Ommy ndo nikavunja sheria. Hakuna mambo ya namna hiyo. So nime renew, nasubiri pale TCRA na wenyewe watakapokuwa wamesha approve your request and stuff like that. Once nitapokuwa tena nimeshaenda nime renew, maana yake nitakuwa nikifanya kihalali kama ambavyo nilikuwa nikifanya mwanzo. Lakini leseni mfano ningekuwa nime renew kipindi kile, sawa, nime renew leseni, vifaa bado havipo. Mwanzoni nilikuwa nipo sehemu ambapo vifaa viko pale pale na kuna namna ambavyo au kuna makubaliano ambayo yalikuwepo tufanye kazi kwa makubaliano yale, na usiko pale, maana yake nahitaji kuwa na sehemu yangu, kuwa na studio yangu, kuwa na vifaa vyangu. Hiyo ni investment na inahitaji hela nyingi na inahitaji muda. So kila kitu kina sababu. Mimi sishindani, mimi nafanya kitu kutokana na plani yangu mimi. Ndio maana sioni kama napoteza, kwa sababu nahisi napata vitu vingi sana. So the right time ikifika, mimi nabutua tu. Nina videos zaidi ya 1000 kwenye YouTube channel yangu. Ndio maana Tash Magazine ya Nigeria ilinifanyia interview na wakazielezea interview zangu zaidi ya 1000 nilizozifanya. Video za 1000 ndani ya mwaka mmoja watu hawawezi kuzimaliza. So nikitake break ya mwaka mmoja bado nina content ambayo itaishi forever.
Mzee wangu, kesho unaionaje? Kesho tumewasha.
Tunawasha Dar es Salaam na Tigo, uwanja wa Uhuru. So everybody get ready, get prepared. Tunakutana pale. Kiukweli ni historia, wasanii zaidi ya 40 kwenye jukwaa, kwenye stage. Kesho ni historia, ni sikukuu ya kiburudani, tunauanza mwaka kiburudani zaidi. So you already know.
Yeah, umetisha jamaa.
Kizazi.
Poa poa.
Who is your favorite comedian?
Gladness Kifaruka.
Kwa nini unampendelea msichana? Kwa nini wanaume mbona wako wengi?
No, sio kama nampendelea. She's good. She's my sister. Kwa hiyo napenda anachokifanya na huwa na enjoy.
Oh, okay.
Yes.
Unaionaje hii hatua ya Cheka Tu kuchukua comedian kutoka nje kuwaleta Bongo? Wewe unaichukuliaje?
Ni nzuri sana kwa sababu unajua kuna tofauti kati ya wachekeshaji wa huku na wa Churchill Show. Kwa hiyo ni nzuri sana afu inawapa hamasa watu kuhudhuria, si unajua eh? Yes, mimi nawapongeza.
Msanii kama Diamond Platnumz kuwekeza kwenye Cheka Tu, unaichukuliaje pia hiyo?
Ni big step, ana support vijana, unajua eh? Anaonyesha ushirikiano wake kwenye hii tasnia. Ni tasnia nzuri, unajua watu wanapenda sana. Ni show ambayo ipo mara kwa mara, lakini ikifanyika watu wanakuwa na hamu kuifanya. Kwa hiyo anapo support inaongeza nguvu, si unajua mwingine anaweza kasema hey, mimi naenda pale kwa sababu Diamond yupo, si unajua. Kwa hiyo inaongeza nguvu fulani.
Shit.
No, tunaomba kidogo.
Moja moja moja.
Mheshimiwa, tunaomba samahani, tunaomba.
Lolote lolote, shukrani shukrani.
Lolote.
Tunaomba. Aisee, sisi tunashukuru
Lolote.
Wakubwa eh?
sana, tunashukuru mheshimiwa amekuja kutusapoti. Tunaomba sasa ni wakati aende ndani ili aweze kushuhudia kile ambacho amekuja kukishuhudia.
Sawa sawa. Hii ni hatua kubwa, ni comedy ambayo imefanyika mwisho wa mwezi na watu umati umekuwa mkubwa sana.
Yeah, asante.
Unasemaje kwa mashabiki wa Cheka Tu?
Mashabiki wa Cheka Tu na wasio mashabiki wa Cheka Tu, Tanzania inaelekea kwenye picha nyingine, hasa kwenye swala la stand up comedy. Kwa hiyo tunataka support zaidi, tunaamini support yenu ni ya muhimu sana, na unavyoona serikali inatoa support kamili, kwa hiyo Watanzania pia watoe support kamili.
Ndio. Mimi nakushukuru brother, wish you all the best.
Asante sana.
Okay, poa, haina noma. Mtazamaji wa Wajina TV, kama ulivyoona bwana, watu wakubwa wameshaingia na mheshimiwa kama alivyoweza kuingia humu ndani bwana, mambo ni hatari sana, mambo ni fire. Behind the camera nipo na Cax Farid. Asante.